Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Luc Makalamba, mtumishi wa Mungu kwa neema. Tunashukuru Mungu maana anaendelea kutulinda, wazuri kuliko sisi, matajiri kuliko sisi, na warembo kuliko sisi wametoweka. Tulimpa Mungu nini ili tuendelee kuwa na uzima tulio nao leo? Najua ni kwa neema tu. Ni kweli umejitahidi sana kuogopa kifo, zaidi sana kwa hali tulio nayo leo ya ugonjwa wa coronavirus. Najua umeosha mikono, hautaki tena kuwasalimu watu kwa mikono. Inawezekana hata umebaki nyumbani. Ni vizuri kujikinga. Taarifa nilionayo leo ni kwamba kuna ugonjwa wa hatari kuliko ugonjwa wa coronavirus. Maana coronavirus ni ugonjwa ambao unaweza kuua mwili. Lakini ugonjwa ambao nataka kukuelezea hapa leo ni ugonjwa ambao unaua mwili, unaua pia roho. Na walio wengi wameishi na huo ugonjwa pasipo kujua. Mpendwa mtazamaji wangu, ninajua kwamba utajiuliza ugonjwa huu ni ugonjwa gani? Ugonjwa huu ni dhambi. Mpendwa, dhambi katika maisha yako inaweza kuua mwili, inaua pia na roho yako. Ndiyo maana unapojitahidi kujikinga na ugonjwa wa coronavirus, nadhani jambo la muhimu sana katika maisha yako ungejikinga kwanza na dhambi. Maana Mungu wetu anataka tuwe watakatifu, na gesi hautaki virusi vya corona viingie katika mwili wako. Nadhani ungetaka pia dhambi isiingie katika maisha yako. Maana dhambi ikiingia katika maisha yako mpendwa, itaharibu maisha yako. Dhambi katika maisha yako italeta kifo. Dhambi katika maisha yako italeta kuteseka. Dhambi katika maisha yako itaacha uende katika jehanamu maisha yako yote. Mpendwa, kwa kweli tunaogopa kifo, tunaogopa kuteseka. Acha nikwambie kwamba mateso ambayo dhambi inaweza kukuletea katika maisha yako ni mateso ya milele. Ukifariki na dhambi katika maisha yako, utaanza maisha ya kusaga meno, maisha ya jehanamu. Ndiyo maana mpendwa katika Bwana, ninakualika leo, ungempa Mungu maisha yako, unasema oh, nampokea Yesu. Tutasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wake wa 9 na wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Mpendwa, acha nikwambie kwamba Mungu anasema tukisema kwamba hatuna dhambi katika maisha yetu, tunajidanganya wenyewe. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atusamehe na kututakasa. Ndiyo maana mpendwa katika Kristo, ninajua kwamba pengine ulikuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini leo Mungu anataka umtolee maisha yako, umpe maisha yako. Anasema yeye ni mwaminifu kwa yeyote ambaye anaziungama dhambi zake, ambaye anajikubali. Anakubali kwamba kwa kweli nilienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo ninataka nimtolee Mungu maisha yangu. Acha nikwambie kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba hakuna yule aliyekuja mbele ya Mungu na Mungu akamkataa. Anasema njooni nyote mnaolemewa na mizigo mizito, mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ndiyo maana mpendwa mtazamaji wangu unayenifuata, Mungu anakuita, Mungu anataka umpatie maisha yako. Ni kweli uliishi maisha ya unafiki, watu walikuwa wanakuona wanadhani kwamba wewe ni mzuri, lakini wewe ndani ya moyo wako unajijua mahali unakuanga. Ndani ya moyo wako unajua mahali unashindwaka. Leo ungemtolea Mungu maisha yako, ungesema nami Yesu ninataka nikupokee katika maisha yangu. Acha nikwambie kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuacha na atakupokea na atakulinda na magonjwa yote. Inawezekana unaweza kumwomba Mungu ukisema, Mungu ninaomba unilinde, unikinge na ugonjwa wa corona. Maombi ya wenye dhambi ni kama kelele mbele ya Mungu. Leo Mungu anataka maombi yako yasikike. Jambo la kwanza, maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vyote vitaongezwa kwenu.
Mpendwa, ungetafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo sasa utakapomuomba Mungu atakusikia, atakukinga na ugonjwa wa korona, sababu kwanza ulikuwa umemtolea maisha yako. Mungu anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndiyo maana mpendwa, leo Mungu anataka umtolee maisha yako yote. Mungu anataka akurudilie, Mungu anataka akulinde, Mungu anataka akukinge, lakini kwanza umtolee maisha yako. Ukija kwake atakupokea, na ukifa, hata ukifa hautaogopa tena kifo, maana utakuwa umempokea Mungu. Unajua mpendwa, watu wengi wanaogopa kifo ni sababu hawajui wakifa wataenda wapi. Lakini leo ukimpokea Yesu, hata ukifa leo utaenda kupumzika, utaenda katika ufalme wake, utaenda kufurahi naye milele. Ndiyo maana mpendwa, ungempa Yesu maisha yako, maana haujui kesho. Kesho si yako, leo ndiyo yako. Mungu wa mbinguni, namwombea msikilizaji wangu, mbariki katika jina la Yesu.